Nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV tukutangazia mbashara kutoka mkoa wa Kivu Kaskazini. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jeremiah Hassan Kiahwere na hapa kwanza muktasari wake. Usalama mdogo umerejea katika mji wa Bukavu baada ya jaribio ya vijana wazalendo kushambulia ngome ya waasi wa M23 mjini humo. Na baada ya ujumbe wa waziri mkuu wa taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwaomba wanabunge kutoa msaada wao kwa jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baadhi ya wanabunge watangaza nia yao kwa kutoa msaada huo kwa serikali ya Kinshasa. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa mkoa wa Kivu Kaskazini. Na hatimaye ndio habari zenyewe. Kinshasa. Baada ya ujumbe uliotolewa na waziri mkuu wa taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Judith Suminwa kualika wabunge kutoa msaada wao wa pesa kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuwahudumia wanajeshi wa nchi hii wanaopambana na uvamizi wa waasi wa M23 chini ya bendera ya jeshi la Rwanda RDF. Mbunge David Sikuli mteuliwa wa Lubero atangaza nia yake nzuri ya kutoa msaada huo kwa serikali ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa malengo ya mchango wake kwa jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC.
Kila patriot anaweza kuwa na akili ya kusaidia, sababu jeshi inapiga vita usiku na mchana kwa ajili ya kudefendre pays. Alors kama wanasema ni kutia pesa kwa ajili ya kusaidia kwa ajili ya vita, mimi niko tayari.
Na ulipokeaje ujumbe huu?
Ujumbe mimi kama mtu ambaye ninapenda nchi yangu naipokea kwa furaha yote, kwa sababu pesa haishinde nchi yangu. Pesa ambayo ninaweza kupokea haishinde nchi yangu, yaani napenda nchi yangu kushinda pesa. Alafu wakasema pesa inaokoa nchi yangu, lazima nisitoe.
Na ujumbe gani ambao unaweza kuwa nao kwa wanabunge wengine?
Nawaonya wenzangu kwamba hii ujumbe waipokee na furaha, watoe pesa roho zao zikiwa tayari na zikiwa na furaha, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kusaidia na kupatia jeshi morale ya kuweza kupiga vita wakiwa na furaha, wakijua kwamba nyuma yao kuna watu ambao wanawapenda na ambao wanawafurahia.
Au unahoga huenda pesa hizo zitaweza kutumikishwa katika njia isiyokuwa ya halali?
Kutoa, tunaendaka kanisani tunatoa pesa, pastor wanasiaka wapi hatujua, lakini roho yetu ni kutoa. Yaani hatutauliza zimefanya nini. Ule ambaye ameleta akili ya kusema tuweze kutoa pesa hii tutampatia, alafu atatupatia namna alivyozitumikisha, lakini kwetu kwanza ni kutoa.
Na usalama mdogo umerejea katika mji wa Bukavu baada ya jaribio ya vijana wazalendo kutimua waasi wa M23. Mapigano yalikuwa makali asubuhi ya leo wakati vijana hao walishambulia ngome ya waasi hao na huko waasi wakawajibu. Hadi tukipanda mitamboni, hali ya usalama imerejea katika mji wa Bukavu.
Kwa sasa na kuhakikishia kama kimya kimerudi. Ilifika maasubuhi a partir ya ma 5 heures, tukaanza sikia masasi iko nalia. Tukapata mahabari mingi mingi ku magrupe ya ma WhatsApp kusema wazalendo wanaingia kutugomboa mumgini ya Bukavu, wakapigapiga masasi nyingi sana apres, kisha habari zikaendelea, wanakuja watu wakaingia manyumba, watu hawakutoka tena mwa ile maseter witer kwa nasikia masasi me ikafika nyuma manever masasi haikusikilikana tena. Me selon mtu mwenye nilita ngambo ya lise wima akanikonfirme kama aliona masasi moja ma ile ma never ma witer never gari majipe ya wandugu wa M23 inapanda huko Kanteve kwenye wandugu wa Zalendo walitokelea ke wandugu wa Zalendo wanakunja mikeka wanarudia, donc walikia tu kufanya trouble kisha wakarudia directement kwenye balitokea. Vraiment habakungwa banafika hata muvile ya Bukavu kabisa.
Baada ya vikosi vya jeshi ya ulinzi wa wananchi wa Uganda UPDF kuwasili katika mji wa Bunia na huko Mahagi, muungano wa mashirika ya wananchi katika mkoa wa Ituri yaalika serikali ya Kinshasa kuleta mwangaza na kufafanulia wakahaji lengo ya majeshi hao katika mkoa huo. Tumezungumza muda mrefu na Dieudonne Losa, mwenyekiti wa muungano wa mashirika wananchi katika mkoa wa Ituri.
Tumesema wale wanajeshi sio leo njo wameingia Bunia, sio jana njo wameingia Bunia, wako Ituri tangu. Kwa sababu ya hiyo hatuna mambo mapya tunaweza sema leo kwa sababu ya kuhusu wale wanajeshi ya UPDF. Wamekwisha ingia tangu zamani, sio leo njo wameingia.
Ujumbe gani unao kwa wananchi ama raia wa Bunia ambao walikuwa wanafikiria kuwa hao watawasaidia kwa haraka?
Mambo kuhusu wale wa jeshi ni kwa government. Government ndio aliyewaita, ni yeye aweze kuonesha kwa raia kama wale wa jeshi watakuwa na mpango gani, wanatumika nao kwa sehemu gani, kwa sababu kwetu ni gumu kujua walifika hapa peke yao. Sio kweli wanafika kwa sababu government inakubali. Tuliona waongozi wa Kinshasa walifika, wajeshi wa Kongo walifika, waliongea pamoja nao. Ndio tunafikiria kwamba government peke yake anapasha kuambia raia sasa tuko natumika na hawa wanajeshi wa UPDF kwa namna hivyo, namna ifuatavyo. Hii ni kazi ya government.
Naam, ilikuwa ni Dieudonné Losa, kiongozi wa muungano wa mashirika wananchi katika mkoa wa Ituri. Na mapigano makali yaliripotiwa mapema ya leo kati ya jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vijana wanaojitangaza kuwa wazalendo katika usultani wa Babila Babombi wilayani Mambasa katika mkoa wa Ituri. Kwa mujibu ya Malikidogo Rams, mmoja wa viongozi wa shirika la CRDH katika maeneo ya Mambasa, amesema kwamba katika shambulizi hili kuna vijana watatu wanaojitangaza kuwa wazalendo waliouawa katika shambulizi hili kali, wakati jeshi la Kongo lilijibu kwa uchokozi uliolenga kambi yao inayopatikana katika maeneo haya.
Ni leo siku ya kwanza kuliweza kusikika mlio wa masasi pa Sambango. Sambango napatikana ndani ya groupement Bangole msheferia Babila Babombi ndani ya territoire ya Mambasa kusi kilometre na Biakato Sandre, na hiyo mlio wa masasi iliweza kutokana katikati ya mzozo ambao uliweza kuonekana katikati ya wa jeshi letu FARDC na wale wazalendo ambao wanajiita wa IPLC waliweza kugongana leo asubuhi, na kumekuwa wa elema wa ine wa wazalendo ambao wameweza kuanguka mwa hiyo mlio wa masasi, na waliweza kulunguza vile vile kambi yao, na kulionekana vile vile déplacement ya population wakiweza kukimbilia kotea Makumo, hata wengine wanajielekeza kotea Biakato wakiogopa hali ya ukosefu wa usalama. Na hiyo imeweza tokana juu ya barrière ambaye wale wazalendo waliweza kuériger mwa njia ya kuendea Kaleverio, wakiomba population makuta hata vile vile kukamata kwa chakula yao wakati wanapotoka shambani. Na tunaona ya kwamba population inaendelea kuteseka wakati hiyo hali inaendelea kuwa mbovu, ni population inaendelea kuteseka. Ndio maana tunaita vraiment waongozi hawa watu waweze kuwatosha huku pour que population iishi ndani ya usalama na waende wagombane na M23, nafasi yao haiko huku ndani ya chefferie Babila Babombi.
Naam, ilikuwa ni Malikidogo Rams, mmoja wa viongozi wa shirika la CRDH katika mkoa wa Ituri huko Mambasa. Na kwa sasa tukielekea huko Lubero, utafahamu kwamba jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC latangaza kuzuia shambulizi jipya la watu wenye silaha wanaozaniwa kuwa ni ADF. Shambulizi hili lililolenga tabaka la Mandia linalopatikana katika usultani wa Baswaha katika wilaya ya Lubero, Kivu Kaskazini. Jeshi la Kongo limesema kwamba lilijibu vikali kwa shambulizi hili lililolenga raia wasiokuwa na hatia. Mwanahabari wetu Abel Tongo na taarifa zaidi kutoka huko Mangurujipa.
Kulingana na duru za kijeshi, waasi wawili wa ADF walipoteza maisha yao, silaha mbili kuporwa, ikiwemo nyayo za damu zilizoonekana kwenye kondo za waasi kuelekea kwenye misitu ya sekta ya Bapere, ambapo waasi hao walipiga kambi yao ukithibitisha kujeruhiwa kwenye mlolongo wa waasi. Maya Kalinda, mojawapo wa viongozi wa asili wa tabaka la Bareje katika sekta la Bapere mpakani mwa usultani wa Baswa, alipongeza jeshi kwa kazi ya kuzuia shambulizi hilo. Aliwataka viongozi wa kijeshi kuweka kambi la jeshi FARDC kwenye maeneo ya mashamba ya Pasusu, Kasanga, Maendeleo, Robine, Fungula Macho ili kusaidia raia kuingia kwenye mashamba zao.
Kwa ngambo yangu mimi kama shefu ya ile eneo ya Pasusu, Muponda, Kasanga, Fungula Macho, ninashukuru kwanza kwa kazi yenye jeshi wanafanya kwa mchana wa leo kwa kuweza kupiga adui. Hivi waendelee vile, na raia wanaokuwa upande hiyo wanafurahi sana, na kazi moja yenyewe wafanye tena, waweze kuongeza idadi ya jeshi, waweze kuikala Katrikwaze, Muponda, Fungula Macho, Mandele na Kasanga, na pale adui itakuwa na imekosa njia. Fatana na kazi yenye jeshi inafanya leo, ninajikuta ke raia watafanya kazi yao bila shida kwa siku zinazokuja.
Fahamu kwamba waasi hao waliteka watu 17 Jumamosi iliyopita huko Panorama. Mapambano haya ya Jumapili huko Maiba yalipelekea wakazi wa Maiba waliokuwa wameanza kurudi kwenye vijiji vyao anza kukimbia mara tena wakielekea maeneo ya Nzia Panda na mahali. Upande mwingine, kijana mmoja aliyekuwa akisafiri ndoka Butembo kuelekea Manguredjipa alijeruhiwa kwa mapanga na kuporwa mali yake na watu wanaojihami kwa mapanga karibu na mto Ebie na huko Lotela Jumamosi iliyopita, baada ya kupelekwa kwenye kituo cha afya huko Biambwe akipata msaada kutoka kwa wafadhili waliokuwa wakisafiri kwenye barabara. Saa za asubuhi ya siku ya Jumatatu, usafiri umesimamishwa kwenye barabara Butembo Manguredjipa kutokana na mapambano makali tangu magharibi ya siku ya Jumapili hadi ya asubuhi ya Jumatatu kati ya vikundi viwili vya wazalendo IPLC na kikundi cha vijana cha Mahalia Verandist kwenye kijiji cha Kaheku, kilomita takriban 5 mashariki mwa Nzia Panda kwenye barabara Butembo Manguredjipa. Hali hiyo imepelekea raia wa kijiji hiki kukimbia wakielekea vijiji vingine kwa kuhofia maisha yao. Hadi tukiingia hewani ilikuwa vigumu kutoa matokeo ya mapambano haya. Kutoka MTV Online, mimi ni Abel Tsongo.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Abel Tsongo, mwanahabari wetu kutoka huko Manguredjipa. Naam, na wananchi wa mkoa wa Kigoma wametakiwa kuunga mkono juhudi za serikali katika kuondokana na matumizi ya nishati chafu ya kupigia kuni na makaa na kujikita katika matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kunusuru ukataji miti na uharibifu wa mazingira. Hayo yameelezwa na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango wakati ya kongamano la kikanda kuelekea siku ya wanawake duniani. Trifon Odas na ripoti zaidi kutoka Kigoma, Tanzania.
Wanawake 2025 muimarishe haki, usawa na uwezeshaji.
Ni katika kongamano la maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kanda ya Magharibi ambayo yamefanyika mkoani Kigoma, ambayo yamebeba ujumbe wa mchango wa ushiriki wa wanawake katika matumizi ya nishati safi na utunzaji wa mazingira. Mgeni rasmi akiwa ni makamu wa rais wa Tanzania Daktari Philip Mpango. Mpango ametumia kongamano hilo kuwakumbusha wananchi kutumia nishati safi ya kupikia, kwani serikali inaendelea kuweka mazingira rafiki ya upatikanaji wa nishati hiyo, ikiwemo kupunguza gharama ya majiko ya gesi.
Lakini baadaye tunalenga tuondokane kabisa na matumizi ya kuni na mkaa unaotokana na kukata miti ambayo yanatuharibia kabisa mazingira. Sasa kutokana na hayo matumizi ya mkaa na kuni tunapoteza hekta 469,420 kwa mwaka za misitu. Tunakata miti kwa ajili ya kuni, mkaa, shughuli za ujenzi na kadhalika. Lakini wanawake ndiyo kundi katika jamii linalokabiliwa na athari za moja kwa moja za matumizi ya nishati chafu ya kupikia. Lakini pia katika mchakato wa kupika, wanawake wanavuta moshi mwingi ambao na viwango vikubwa vya sumu na inasababisha magonjwa ya mfumo wa hewa, na baadhi ya magonjwa hayo ni pamoja na kansa ya mapafu, lakini pia magonjwa ya moyo na hata mtoto wa jicho.
Kwa upande wake, naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Mwanaidi Ali Hamis amesema 90% ya Watanzania wanatumia nishati chafu ya kupikia na kuwa mpango wa serikali ni kuhakikisha ifikapo mwaka 2034 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia.
Imeeleweka na kina baba na wao wameanza kujua umuhimu wa kina mama, kwa sababu kina mama ni watendaji wakuu katika majukumu kazi zao, ndio wanaoshughulika na mambo mengi, na tumewawezesha katika majukwaa mbalimbali, lakini wameweza kujiwezesha wenyewe, na ndio maana kina mama sasa hivi wako juu kimaendeleo, na hii inahamasisha na kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa yeye ni kinara wa nishati safi.
Naamini tutapofika mwaka 2030 basi wanawake wote tutakuwa tunatumia nishati safi na kuweka mazingira safi katika taifa letu.
Awali akizungumza kwenye kongamano hilo, mkuu wa mkoa wa Kigoma, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye amesema serikali imewarahisishia wananchi kuwafikishia huduma muhimu za kijamii ikiwemo upatikanaji wa umeme wa uhakika na uboreshaji wa miundombinu ya barabara.
Uongozi wa mkoa wa Kigoma pamoja na Wanakigoma kwa ujumla, tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maendeleo yaliyopatikana katika uwekezaji wa sekta ya nishati ya umeme, hususani kwa kuanza kutumika kwa umeme wa gridi ya taifa, lakini pia miradi inayoendelea kukamilishwa ikiwemo vituo vya kupozea umeme vya Kidahwe na Nguruka, lakini pia mradi wa kufua umeme megawati 49.5 katika kijiji cha Igamba kwenye mto Malagarasi ambao nao pia umeanza kutekelezwa. Aidha, kupitia wadau mbalimbali wa maendeleo tunao umeme jua hapa katika eneo maalum la uwekezaji la Kisesi, na tunashirikiana na mashirika mbalimbali ya kimataifa chini ya UN Kigoma Joint Program. Maendeleo yote haya yanayofanywa katika sekta ya nishati yanalenga kuleta mageuzi makubwa ya matumizi ya nishati na utunzaji wa mazingira, ambapo kwa sehemu kubwa itamwezesha mwanamke kuwa mshiriki wa moja kwa moja katika utunzaji wa mazingira kupitia matumizi ya nishati safi.
Mimi ni Tryphon Odas kutoka mkoani Kigoma.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni kwa habari hiyo ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya jioni hii ya leo. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Jerome Hassan Kiahwere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.